Asante sana. Ni ukweli ya kwamba tukiangazia uchaguzi ambao umefanyika katika eneo la Juja, hii imekuwa ishara kubwa kwa wanasiasa. Inaeleweka ya kwamba Juja iko katika ngome ya Jubilee. Tukiangalia uchaguzi ambao umefanyika mwaka wa 2010 na uchaguzi ambao umefanyika mwaka wa 2017, Juja imeonekana kuwa ngome kamili, ngome asili ya Jubilee. Na kwa hivyo katika hii uchaguzi mdogo, hata wengi walitarajia, hata Kenya mzima ilitarajia ya kwamba mwaniaji ambaye atasimama kwa chama ya Jubilee, yeye ndio anaenda kuchukua ushindi. Lakini imekuja kushangaza wengi wakati mgombeaji katika chama cha People's Empowerment Party, yeye ndiye ambaye Mheshimiwa Koimburi, and I want to pass my congratulation kwake. Yeye ndiye ameibuka mshindi na ametangazwa mshindi. Hii ina ishara gani? Hii inamaanisha ya kwamba wananchi wamebadilika. Wananchi sahihi hatupigi kura kulingana na who is our ama nani ni kingpin wetu. Wakenya sasa hivi wanataka kuangalia track record yako, wanataka kuangalia mfumo wako wa uongozi, wanataka kuangalia ni nini ambacho umefanyia wananchi wako, wanataka kuangalia ni nini ambacho umepanga kufanyia wananchi wako. This is sending a message kwa hata mwaka wa 2022 tunapoingia uchaguzi mkuu, ya kwamba Wakenya wameacha kuyumbishwa na wameacha kudanganywa na wananchi ama na viongozi ambao wangependa kuwatumia vibaya. Saa hii Wanakenya wanaenda kuchagua kulingana na performance ya kiongozi na hata mipango yake, mikakati yake ambayo ako nayo kusuluhisha shida ambazo zinawakumba Wakenya na wananchi.